Green Online.
CCM oye! Makumbusho safi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mgeni rasmi, wanasema kigumu kutoka madarakani miaka 800. Na hii ya miaka 800 si wengine wenye akili timamu tukaona bora kabisa tuingie mapema, maana yake kusubiri miaka 800 si wengine hatuwezi. CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, kaka yangu Lusinde, kwa kweli umefanya kazi kubwa sana na naamini watu hao wamekuelewa. Lakini kama kawaida, ndugu mwenyekiti wangu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu katibu wangu wa mkoa, ndugu zangu wa neki, mneki wa Dar es Salaam na dada yangu Munde, ndugu viongozi wangu wa wilaya, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote kwanza nimshukuru Mungu kwa kunijalia mimi kuonana na ndugu zangu wa Makumbusho leo. Kwa kweli kwa hili nasema asante sana Mungu. Lakini pili, niwashukuru viongozi wangu waliokuwa wabunge wenzangu kwa kuacha bunge na kujitoa nafsi zao ili kuja kuungana nami siku ya leo kuniombea kura kwa wapiga kura wa jimbo la Kinondoni. Nasema wabunge asanteni sana. Lakini mwisho, sio kwa umuhimu, niwashukuru sana wananchi wote wa kata ya Makumbusho, lakini wajumbe wa wananchi wa jimbo la Kinondoni kwa ujumla wao kwa kuacha shughuli zenu kuja kumsikiliza ndugu yenu. Kwa hili nasema asanteni sana. Ndugu zangu, mimi ni Mdengereko, bonde mkono huo, nianze sai nianze nkate. Ndugu zangu, mimi ni wa hapa hapa Kinondoni, lakini mimi nina asili na Makumbusho, wakati zamani ikiitwa Mwananyamala. Kaka yangu wa kwanza baada ya yeye ndio mimi, mwaka 88 ameanza, mwaka 78 ameanza shule ya msingi Mwananyamala. Lakini mimi nimesoma shule ya msingi Tandale. Mimi nimepata bahati, nina familia na nimewahi kufiwa mtoto mmoja. Mtoto wangu wa kiume nilikuwa nampenda sana, lakini kuonyesha mie na nyie sawa, mtoto wangu amefariki hapo katika hospitali ya Mwananyamala. Nitapozungumzia kutaka uwakilishi kwenu, niwe mbunge wenu, mimi ninafanana na nyinyi. Shida zenu ndiyo shida yangu, matatizo yenu ndiyo matatizo yangu. Na niwaambie ndugu zangu, dhana ya uwakilishi, dhana ya ubunge ni kiongozi ambaye anakuwa ni mtu badala yako, ni mwakilishi wako anayeenda kukuwakilisha katika bunge la Jamhuri ya Muungano. Kwa maana sharti lake lazima awe anaguswa na matatizo yako, lazima awe matatizo yenu ndiyo matatizo yake, lazima awe shida zenu ndiyo shida yake. Na ndiyo maana mimi Maulidi Mtulia nimesoma katika shule ya Tandale Primary School, nimesoma katika madrasa ya Azaria kwa mzee Akilimali, nimeishi matatizo, nimeishi maisha ya uswazi, nimebeba mchanga ili ninunue kiatu cha kuendea shule, nimebeba mchanga ili ninunue madaftari ya kuendea shule. Mimi ninafanana na nyie. Mimi natoka katika watu wanaotoka mabondeni.
CCM oye! Ndiyo maana Maulidi Mtulia akiona wana Kinondoni wamepata mafuriko, anajua adha ya kupata mafuriko. Mimi ni mtoto wa kimasikini mimi.
Ndio baba, tunalijua hiyo.
Nyumba yetu juu ilikuwa inawekwa tofali badala ya msumari.
Ndio.
CCM oye! Lakini mimi kwa hapa ni wa hapa hapa. Babu yangu alikuwa anaitwa Maumba, anakaa pale nyuma. Hapa kulikuwa na mzee Baraza. Wakati mwaka 78 tuko hapa hapa nyuma mikorosho, kwenda huku mji hakuna. CCM oye! Unataka muwakilishi gani asiyekuwa mie? Unanilinganisha na yupi katika hao wanaogombea na mie? Unaniachaje mie? Unaniachaje mie kwa kumchagua mwingine? Unaniachaje mie kwa kumchagua asiyekuwa mie? CCM oye! Ndugu zangu, ndiyo maana mimi nilisema nitakwenda kuhakikisha tunaondoa kiingilio katika hospitali zetu. Nimepambana sana, lakini unapokuwa mbunge wa upinzani ni tofauti na unapokuwa mbunge wa kutoka ndani. Unapokuwa mbunge wa upinzani sio mtoto wa nyumbani. Na ndiyo maana kama alivyosema kakaangu Lusinde, mie najua ubunge mimi nishapata, kama alivyosema kaka Lusinde, mshahara mimi nilikuwa ninapata, mie ndo nilioamua kuacha mshahara wangu, mie ndo niliamua kuiacha heshima yangu, mie ndo niliamua kuacha kiinua mgongo. Hivi kile kiinua mgongo tungegawana mimi na weye? Hivi ule mshahara ningegawana mimi na weye? Haya, hapa usaliti ni kitu gani? Ningebaki kuwa mbunge mimi mshahara ningekumegea? Mie nimetoka kule kwa sababu kule siwezi kufanya kazi yenu mlionituma. Nimekuja mahala ambapo nitawezeshwa kuwatumikia. CCM oye! Haya, huo ndugu yangu ndio usaliti. Huo ndio usaliti wenyewe kwa wana Kinondoni. Huo ndio usaliti wenyewe kwa ndugu zangu wa makumbusho.
Wewe sio msaliti kwetu.
Mie najua ilipotokea bomoa bomoa, nyumba zilizokuwa zinavunjwa ni nyumba za mabondeni, nyumba za watu wa hali ya chini. Tunakubali kweli, mvua ikinyesha tunalala bila magodoro, magodoro tunayahamisha, lakini wenyewe ndio tunaishi. Nikaamua kwenda kufungua kesi mahakamani kuzuia bomoa bomoa, nikitumia pesa zangu za mfukoni. Uongo kweli? Nilifanya vile kwa sababu yaliyokuwa yanawakuta ndugu zangu. Msichague mtu ambaye hataguswa na matatizo yenu. Mtakuwa mnawapa watu sababu ya kupata posho na mishahara. Chagueni mtu anayeguswa na matatizo yenu. Wengine wanauliza, sasa kwa nini unamuunga mkono rais ukahama chama? Mie namuunga mkono rais kweli, twayib. Lakini je, nikimuunga mkono rais kwa kukaa huko, nyinyi matatizo yenu yatatatuka? Hivi wale waliovunjiwa nyumba mimi na uwezo wa kuwapa viwanja? Hivi wale waliovunjiwa nyumba mimi na uwezo wa kuwajengea nyumba Maulidi mie Mtulia? Hivi ujenzi wa magorofa makubwa, ujenzi wa mabadiliko ya Kinondoni, kujenga magorofa Magomeni, kujenga magorofa Kinondoni, ili watu wetu waishi kwenye majumba mazuri kama wanavyoishi kule Unguja. Hivi mradi kama huu mbunge anauweza? Mie nina uwezo wa kujenga magorofa ili watu wakae? Hivi ujenzi wa magorofa tusubiri bajeti ya Dodoma? Hivi Dodoma wataruhusu si watu wa Kinondoni tujenge magorofa kwa kutumia bajeti ya bunge? Lakini kwa utashi wa rais, rais akiwa na utashi, rais anaweza akatujengea magorofa. Na mfano rais ameshaanza, ametujengea magorofa ya Magomeni kwa zile nyumba zilizokuwa nyumba kongwe za Magomeni, na nyinyi mnazijua. Na rais amesema watu wote waliokuwa wakikaa Magomeni nyumba kongwe watakaa miaka 5 bila kulipa kodi na wapewe kipaumbele cha kuuziwa, na nyumba zile zitazojengwa Nimeingia CCM kwa lengo kuhakikisha watu wangu nao wa mabondeni wapate sehemu katika zile nyumba. Pana ubaya hapo? Haya, huo ndio usaliti huo. CCM oye! Sie tuna matatizo hapa. Tulikuwa na diwani, tuna diwani hapa wakafu, na mheshimu sana mzee wangu, najua anajitahidi sana, lakini kama alivyosema kakaangu Lusinde, kwa jitihada zile, jitihada haishindi kudula, atajitahidi sana.
Aje kwetu tu.
Lakini na mie nilikuwepo, lakini nilikuwa mbunge wa upinzani. Matatizo haya tumepambana, lakini hatujayatatua. Tuna matatizo ya mifereji hapo shuleni kwetu tu Mwananyamala hapo yanajaa maji. Acha mifereji, tuna matatizo ya barabara. Lakini serikali mmeona inachokifanya, wametuonjesha kidogo tu hapo katika kituo chetu hapo cha makumbusho. Barabara si mnaziona? Gari inapita pale kama inapita kwenye mgongo wa ngisi. Sisi oye! Haya ndio tunayoyataka. Tunataka tulete Kinondoni mpya. Na hili suala la Kinondoni mpya nalisisitiza sana kwa sababu ndio ajenda yangu. Mheshimiwa Rais, mimi mtani wangu Ngosha.
Green Online.